Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya wageni, majina yangu kamili naitwa Paul Kondo na Kristo ni Mwokozi wa maisha yako. Nimesimama kwa ajili ya matangazo yetu ya kanisa, na kwanza kabisa nataka tutambue uwepo wa mgeni. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuhudumu pamoja nasi mahali hapa, basi tunakupatia nafasi ya kwanza tutambue uwepo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina anaitwa Masi Mwakisegura, nimeokoka asubuhi ya leo. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetoka pale Bokole. Tumekuja kutembea huko.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa majina ni Grace, nimetoka Bokole, tumekuja kwa sababu ya fellowship.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Rose Mtwanguo, nimetoka Bokole na wasalimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jesslyn Wanjala, nimetoka Bokole.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Nancy Atieno, nimetoka Bokole, nimekuja kwa ajili ya fellowship.
Amen. Amen. Kuna mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Asifiwe sana.
Kwa majina ni Juliana Manga.
Asifiwe sana Kristo.
Mimi Kristo ni mwokozi wa maisha yangu, ameniokoa. Nimetoka huko Bokole, mimi ndo Cheledo wa kule Bokole.
Basi karibuni sana wageni, mjisikie huru katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushirika wetu wa kila Jumamosi utakuwa kwa ndugu yetu George Otieno. Nimeambiwa kwamba hatakuwa pamoja nasi leo, lakini wale waliokuwa ushirika jana nafikiri wanamjua. Kwa hivyo Jumamosi tutakutana huko kwa ajili ya ushirika wetu. Tangazo lingine ni kwamba wale ambao hawajatoa pesa ya certificate ya ubatizo walete kwa treasurer. Treasurer ni mimi. Kwa hivyo kama unajua kwamba ulifanyiwa ibada ya ubatizo na hujaweza kulipa ili upate cheti hicho, unaulizwa ufanye hivyo. Tangazo lingine ni kwamba tutakuwa na ibada ya shukrani ya nusu ya mwaka, yani first half of the year, ambayo itakuwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu. Tahimizwa kwamba kila memba na waweze kujitayarisha na familia zao. Siku hiyo ni siku ambayo familia zitakuja mbele za Mungu kuweza kushukuru kwa ulinzi wa miezi hiyo 6 Bwana ameweza kuwa nasi pamoja, na hivyo basi itampendeza Mungu. Tangazo lingine ni kwamba tunajulishwa kwamba tumerudi nyuma na matoleo ya registration ya membership updates. Ni kwamba membership watu wamerudi nyuma, na ukiwa pia hujapata membership ya kanisa hili, unaomba ufanye hivyo, na kama unayo basi uweze kuitolea ili uweze kuifanya iwe active.
Tangazo lingine, matoleo yetu kama tulivyotembea Jumapili iliyopita na wiki hiyo ni kama ifuatavyo. Tuliweza kupokea school fees ambayo ilikuwa 16,050, sadaka ya Sunday school 125, registration ya baptism 1,200, Thanksgiving ya baptism 3,700, kama membership 100, church membership 700, fungu la 10 23,030, sadaka ya ibada kubwa hii ya saa 4 5,060, katika hazina ya kina mama wa Sunday school 200. Jumla ya matoleo yote ya wiki hiyo ilikuwa 51,275. Na hayo ndio matangazo yetu ya leo. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimameni sote tupate wimbo wa kukaribisha mnenaji wa leo, namba 53.
Number 53. Watumwa wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengine wa sauti hiyo vizuri, mimi si mwimbaji. Hii anajua vizuri.